Muhuri wa Mungu aliye hai ndiyo mada ambayo tunakuja kujifunza. Muhuri wa Mungu aliye hai. Muhuri ni alama, alama ambayo inaonesha mamlaka. Kwa hivyo Mungu naye ana alama, ana muhuri wake ambao unaonesha kwamba huyu ndiye Mungu ambaye anamiliki. Kwa hiyo muhuri ni kitu ambacho kinaonesha uhalisia kwamba ndivyo ilivyo, yani kinathibitisha, kina uthibitisho. Sasa tunaangalia muhuri wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili anasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Yohana mwanafunzi mpendwa wa Kristo anaonyeshwa njozi. Njozi hiyo inaonesha wakati wa mwisho. Aliona malaika wamesimama katika pembe nne za nchi, na malaika hao walikuwa wanazuia upepo usivume katika pembe nne za nchi. Walikuwa wamesimama katika pembe nne za nchi. Maana yake pembe nne zinawakilisha ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Na walikuwa wamezuia upepo usivume juu ya nchi. Upepo katika unabii ni vita, machafuko. Kwa hivyo malaika walikuwa wamezuia machafuko juu ya nchi, wala bahari, wala juu ya mti wowote. Ufunuo 7 mstari wa pili. Ufunuo 7 mstari wa pili, Biblia inasema kwamba nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari. Ujumbe huu ni ujumbe wa wakati wa mwisho. Yohana anaonyeshwa njozi, malaika walikuwa wanazuia pepo nne za dunia, na ndipo anasema aliona malaika mwingine akipanda juu ya mawio ya jua, na malaika huyu alikuwa na muhuri wa Mungu aliye hai, na akapiga kelele kwa wale malaika wanne. Mstari wa 3 anasema akisema, msiizuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Malaika huyu alipiga kelele ya kwamba msiizuru nchi wala bahari, ngoja bado nafasi ipo, tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe huu ni ujumbe wa pekee sana. Muhuri wa Mungu unawekwa katikati ya watu ambao wanamtumikia. Malaika walionekana wako bize, wanakimbia huko na huko, wanaharakisha, maana ilikuwa ni saa ya hatari, saa ya kufanya maamuzi. Malaika walikuwa bize, wanazunguka kwa kasi kubwa huko na huko katika nchi. Ndipo malaika mwingine alitoa ujumbe ya kwamba ngoja kidogo, watumwa wa Mungu aliye hai wanahitajika kupewa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Kwa nini muhuri wa Mungu unawekwa katika vipaji vya nyuso zao? Katika vipaji ndipo sehemu ambayo pana maamuzi, pana uchaguzi. Kwa hivyo wale ambao wamechagua kumtumikia Bwana kwa ukamilifu watawekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Muhuri huo itakuwa ni alama ambayo itawafanya waepushwe, wakingwe na mapigo ambayo yataijia dunia, mapigo ambayo yatasumbua dunia.
Watu hawa wa Mungu watakapokuwa na muhuri wa Mungu aliye hai, wataweza kuokolewa dhidi ya mapigo makubwa ambayo yanaijia dunia. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika kipindi cha mpito, kipindi kigumu sana, maana ni wakati ambapo Mungu anaendelea kuwaweka muhuri watumwa wake wale ambao wanamtumikia, na yeyote ambaye hatakuwa na muhuri wa Mungu aliye hai, huyo atapigwa na hatimaye atapata adhabu ya mauti ya milele. Watu wa Mungu watawekwa muhuri katika kipaji cha nyuso zao. Je, ni muhuri wa namna gani? Isaya 8:16 anasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Ujumbe unasema ufunge ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu watawekwa muhuri wale ambao wanatembea katika amri za Mungu. Amri za Mungu ziko 10. Katika miongoni mwa amri zile za Mungu 10, ipo amri moja ambayo inathibitishwa katika maandiko ya kwamba ina muhuri wa Mungu aliye hai. Unajua sifa za muhuri ni kwamba una sifa zake, cheo chake. Lazima uoneshe cheo ni nani huyo. Mamlaka yake lazima ioneshe mamlaka yake ni nani huyo. Sasa katika zile amri 10 ndipo tunaambiwa kwamba ndipo pana muhuri wa Mungu. Isaya nabii anatuelekeza kwamba amri za Mungu ndizo zina muhuri wa Mungu. Je, katika zile amri 10 ni amri ipi yenye muhuri wa Mungu? Kutoka 28 mpaka 11 anasema, hii ni amri ya 4: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Mstari wa 11 anasema, maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hii ni amri ya Mungu na ndiyo ambayo ina maelekezo ya sifa na cheo cha Mungu. Mungu anatuagiza kwamba tuitunze Sabato, tuitakase Sabato, na anasema kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa hiyo amri hii ya 4, unapotunza Sabato unatangaza kwamba unamtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Inatangaza ya kwamba Mungu akaibariki siku ya Sabato, akaitakasa. Kwa hiyo ni agizo la Mungu, ameitenga Sabato kama ishara ya kumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Unapotunza Sabato unakubali ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6. Kwa hivyo amri ya 4 ni muhuri wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu wakati wa mwisho tunaitwa ili tuweze kutii maagizo ya Mungu, ili tuweze kutii sheria ya Mungu. Kutoka 31 mstari wa 16 na 17 anasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele. Sabato ni agano la milele kwa watu wa Mungu. Mstari wa 17 Kutoka 31 anasema, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Anasema ni ishara kati ya sisi na wana wa Israeli, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwa hivyo Sabato ni alama ya Mungu kwa wote ambao wanamtumikia.
Ujumbe huu ni ujumbe wa pekee sana. Ezekieli 20:12. Biblia inasema, Ezekieli 20:12, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Neno la Mungu linasema Mungu alitupatia sabato zake ili ziwe ishara, ziwe alama, ni muhuri kwa wote ambao watatumika, watamtii. Anasema naliwapa sabato ziwe ishara kati ya mimi na wao, ili wapate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Sabato ni muhuri wa Mungu aliye hai, ni ishara, ni alama, na anasema ili tupate kujua ya kwamba Mungu ndiye ambaye anatutakasa. Unaposoma Ezekieli 20 na ule mstari wa 20, Ezekieli 20:20 anasema kwamba zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu anasema zitakase sabato, zitakuwa ishara, ni alama, ili tupate kujua ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye ni Mungu wetu. Kwa hivyo unapokubali kuitunza sabato, ni ishara, ni muhuri, ni alama ya watu wa Mungu, ni alama, ni muhuri kwa kanisa la Mungu. Kwa kuitunza sabato, wanatangaza wazi ya kwamba wao wanamtumikia Mungu, wanamwabudu Mungu, wanatembea sawa na Mungu alivyoagiza. Kwa hiyo unapotunza sabato, unakubali ya kwamba Mungu ndiye aliyekuumba, unatembea na Mungu. Lakini pia unaposoma kitabu kile cha Waebrania 4 mstari wa 9, anasema basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Mstari wa 10, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Imebaki raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wana alama, muhuri wa Mungu aliye hai ni kutunza sabato yake takatifu. Mungu ametupatia sabato kama ishara ya kumwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6 na akapumzika siku ya sabato. Kwa hivyo sabato ni alama, ni muhuri wa Mungu aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, ikiwa unahitaji kuokolewa, lazima utembee katika maagizo ya Mungu. Ni haya maagizo pekee ndiyo ambayo yatakusababisha uweze kupokea muhuri wa Mungu aliye hai. Na wote ambao hawatakuwa na muhuri wa Mungu aliye hai, muda sio mrefu mbele kuna mapigo 7 yanakuja juu ya nchi. Muda sio mrefu mbele malaika wako bize kuwaweka muhuri watu wa Mungu. Usipokubali kuitii, muhuri wa Mungu hautawekwa na hatimaye utapotea milele na milele. Ndugu zangu wapendwa, kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa 4 anasema, Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Mungu anatoa agizo, pita kati yao, ukatie muhuri, ukaweke alama katika vipaji vya nyuso vya watu ambao wanalia na kuugua kwa sababu ya uovu, watu ambao wanalia kwa sababu ya dhambi, iwe ni ndani ya kanisa, nje ya kanisa, dhambi za ulimwengu, watu wanalia na kuugua. Hao ndio ambao watawekwa muhuri wa Mungu aliye hai. Hao pekee ndio ambao wataweza kuokolewa. Ndugu yangu mpendwa, kwa namna pekee sana, hebu tukubali kutembea katika muhuri wa Mungu. Sabato ni alama, ni ishara kwa watu wa Mungu. Tuitunze kwa umakini na tumtii Mungu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na nafasi ya kupata muhuri katika vipaji vya nyuso zetu na hatimaye tuweze kuokolewa. Na muhuri huo sio mwingine isipokuwa ni kutulia kiakili, kiroho na kimwili katika mapenzi ya Mungu. Ubarikiwe sana kwa tafakari hii. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Muhuri wako Tunahitaji kupokea muhuri wako. Tusaidie tukatii neno lako, tusaidie tukatembee sawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.